Leo ni Juni 11, karibu sana, ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yetu hii leo mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kusomea kwenye ukurasa wa mbele habari ambazo zimeandikwa kwa kina kabisa, utaweza kusoma ukipata nakala yako, lakini nikukumbushe kwamba haya magazeti mawili yana matangazo mbalimbali ya ajira na zabuni pia zinatangazwa humu. Hakikisha unapata nakala ili uweze kupata undani wa hayo ambayo mimi nakudonolea kwa ufupi tu. Nianze na gazeti la HabariLeo leo Juni 11. Habari kubwa leo Juni 11 ni ile ya bajeti ya tano ya JPM kusomwa hii leo. Kwenye ukurasa wa pili imeandikwa kwa kina habari hiyo. Lakini pia kivumbi kamati kuu ya CCM, kwenye ukurasa wa pili pia kuna undani wa taarifa hiyo imeandikwa. Lakini bunge lapitisha mswada wa kinga kwa viongozi wakuu, ni habari nyingine ambayo pia imeandikwa leo na gazeti hili. Lakini pia kuhusiana na habari ya bajeti ya JPM leo, gazeti hili limekuwekea vipaumbele kadhaa hapa ambavyo vimewekwa kwa uchache wake. Kwa hiyo unaweza kuona pia ukipata nakala yako hapo. Lakini habari nyingine leo ni ya Magufuli, wenzake wamlilia Nkurunziza. Haya, lakini Dr. Abasi aonya vyombo vya habari vya Magharibi. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili utaweza kufahamu kile ambacho amekizungumza. Habari katika picha leo inamuonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Rais Dr. John Magufuli akicheza wimbo wa hamasa pamoja na wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho kabla ya kuanza kwa kikao hicho Chamwino Dodoma jana. Kutoka kulia kwake ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wengine. Habari hiyo inaonekana, habari katika picha kama ambavyo inaonekana hii leo kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina kabisa. Upande wa ukurasa wa michezo hii leo, habari kubwa ni ile ya Yanga Molinga utata kwenye ukurasa wa michezo hiyo. Lakini pia habari nyingine, Simba mawazo kwa Ruvu Shooting kwenye ukurasa wa michezo, habari hiyo imeandikwa pia. Lakini kivumbi La Liga leo na Azam yatelekeza mwongozo wa serikali. Lakini MC Gregory atangaza kustaafu. Kwenye ukurasa wa 22 wa gazeti hili leo kuna undani wa habari hiyo. Na muonekano wake leo gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa michezo inaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina habari ambazo zimeandikwa. Nigeukie upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa leo ni ya bunge la pitisha kinga kwa viongozi wakuu. Habari kubwa hiyo kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Lakini macho na masikio katika bajeti 2020 2021 ambayo itasomwa hii leo. Gazeti limeandika taarifa hiyo. Lakini habari nyingine pia, wananchi wana matumaini lukuki bajeti mpya yameandikwa humu hii leo kuhusiana na yale matumaini ya wananchi juu ya bajeti itakayosomwa hii leo. TAKUKURU yatupia jicho Chadema, yaelekeza jicho Chadema. Lakini pia bajeti iliyoelekezwa ni bajeti iliyoelekezwa katika mageuzi, yameandikwa huyo pia gazeti la Daily News. Na ukipata nakala yako leo Daily News inaonekana hivi. Pata nakala yako uweze kusoma undani wa habari ambazo zimeandikwa hii leo. Kwenye upande wa michezo, habari kubwa, Sven kufanya machaguo mapya. Sven kufanya chaguo mapya kadhaa, lakini pia Molinga akwama kwenda Shinyanga. Kwa nini? Basi kisa kizima kimeandikwa na gazeti hili leo. Mipango yakamilika kivumbi kombe la Sabasaba. Lakini pia Samatta amchagua Ronaldo kama mchezaji wake bora kwa upande wake, ameeleza kwa nini humu. Basi utaweza kufahamu ukipata nakala ya gazeti la Daily News leo. Na ukurasa wa michezo leo Daily News inaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina kabisa kwenye magazeti haya yote mawili. Nikukumbushe tena kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na uwe na siku njema.